Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa wewe unayefuatilia somo hili la kipindi hiki cha dawati la uongozi. Tumekuwa na ups and down kutokana na shughuli kuwa nyingi, hususan mimi, safari za mikutano na nini. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati tumekosa masomo refresh, kwa sababu lazima niwepo nifanye recording na vijana wafanye editing, ndipo tuwepo hewani na kipindi kipya. Kwa hiyo leo ni ni somo jipya kabisa katika dawati la uongozi. Ni siku nyingi nimewahi kusema na ninaomba nirudie, ni jina tu dawati la uongozi, lakini ukweli kipindi hiki kinamfaa kila Mkristo mshirika wa kawaida, kinamfaa, ingawa kwa sehemu kubwa ni kama ninazungumza na viongozi, lakini utakapo tulia na kusikiliza na kufuatilia utagundua ya kwamba kumbe ni masomo ambayo yanatufaa sisi sote. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako na kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tazama sana wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza kipindi hiki cha dawati la uongozi. Roho Mtakatifu ukapate kutufundisha, ukitukumbusha kuyashika yote yatupasayo na kuyatendea kazi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya si niite changamoto za uongozi ni kwamba kuna wakati utalazimika kusimama peke yako. Utake usitake, mazingira yatakulazimisha usimame peke yako. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 48 mpaka 50, kuna kisa ambacho kinajulikana sana, kisa cha Daudi na Goliath. Lakini naomba tu nisome, neno la Mungu halikongi, kila mara tunapolisoma na linaongea na sisi. Samuel wa kwanza 17:48 50, Biblia inasema, ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Mimi background yangu niliwahi kuwa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, and I'm proud na ninajivunia sana training nilizozipata huko jeshini na muda mfupi ambao nilitumikia nchi yangu katika jeshi. Sasa makamanda kule walikuwa wanatutrain, na ukifuatilia unaona ya kwamba kwa sehemu kubwa walikuwa wanatutrain tuweze kufanya pamoja, kwa sababu unapokwenda vitani kwa sehemu kubwa mnapigana as a group, as a unit. Sasa kwa hiyo training kubwa ilikuwa ni namna gani unaweza ukacoordinate na mwenzako, na sitasahau katika training yao ni kama walikuwa wanatufundisha pia njia ya kujilinda wewe ni kumlinda mwenzako. One of the ways to protect yourself is to protect others. Kwa hiyo tulijifunza pia namna ambavyo mnapokuwa vitani, si tu unao wajibu wa kujilinda wewe, lakini pia unao wajibu wa kumlinda mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu kwa bahati mbaya sana mwenzako akapigwa risasi akauawa, ina impact mbili mbaya sana. Moja ni kwamba mmepungukiwa na mwenzenu, nguvu yenu inapungua. Kama ilikuwa ni section ya watu 9, sasa mko watu wa 8. Lakini jambo la pili huwa inamtia moyo adui ya kwamba kama nimemshuti huyu naweza nikamshuti na yule na yule na yule. Kwa hiyo unaona tunafundishwa kulindana, kumkava mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika level fulani sasa mnapoendelea na mafunzo, mwishoni mko Wanaanza kukufundisha pia kuweza kupigana peke yako. Ni kama wanakuambia kuna siku itatokea uko peke yako, basi ujue namna ambavyo unaweza ukasimama peke yako na kupigana. Katika level ya juu kabisa, watu wengine wanakuwa trained kuwa makomando, wanafundishwa mbinu na namna ya kuweza kusimama peke yako na kuwashinda maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama kanisa ni jeshi la Mungu, na ukweli kabisa inatia moyo sana tunapopigana pamoja, tunapopambana pamoja. Jaribu lako linakuwa la kwangu, mtihani wako unakuwa wa kwangu, vita yako inakuwa ya kwangu, mnapambana pamoja. Nafikiri ndicho ambacho Paulo anamweleza kijana wake Timotheo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3. Anasema ushiriki pamoja nami taabu kama askari mwema wa Kristo. Ni kama anasema fight with me, stand with me, give me a moral support. Pigana pamoja na mimi, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ni kama alikuwa anamwambia haya nayoyapitia nataka uelewe. Yani ni kama na wewe uwe na sympathy na haya ninayo yapitia. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12, Herode akamuua Yakobo, na alipoona watu wamefurahi akamkamata na Petro. Nadhani kusudi lake ilikuwa afanye vile vile kama alivyomfanya Yakobo. Lakini ukisoma mstari wa 5 sura ya 12 Matendo inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona, Petro yuko gerezani, lakini kanisa lilikuwa linaomba kwa ajili yake. Kwa hiyo kimwili alikuwa peke yake gerezani, lakini kiroho kanisa halikumwacha. Walikuwa pamoja na yeye, walikuwa wanamwombea. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba watu wa Mungu tuishi kama jeshi hapo kanisani. Usifurahie mwenzako anapopata changamoto, usifurahie mwenzako anaposhindwa, usifurahie mwenzako anapokabiliana na majaribu, bali tuchukuliane mizigo kwa upole, kwa sababu adui yetu akimweza mmoja, tunakuwa tumepungukiwa na mwenzetu, tunapungukiwa na askari mpiganaji. Katika kisa tulichosoma tunamwona Daudi akiwa sehemu ya familia, na ilikuwepo vita inapiganwa. Daudi alikuwa kijana mdogo sana sana, na wakati vita inapiganwa kule mbele, Daudi alikuwa huko machungani, malishoni. Unaona? Sasa ukisoma Biblia vizuri utaona Daudi ni kama alitumwa kupeleka chakula. Siku moja nilisema, sijui kama ni hapa au wapi, nikasema ukishaona jeshini chakula kinatoka nyumbani, yani mko front line vitani, lakini watu wanatoa chakula nyumbani kuwapelekea watu walioko vitani, ujue tayari hali ni mbaya sana. Sasa Daudi alipokwenda pale, jambo alilolishuhudia, alikuta kuna mtu mmoja bonge anasimama anatukana Waisraeli, anatukana jeshi, anamtukana Mungu wa Israeli tangu asubuhi mpaka jioni. Lakini wale maaskari walikuwa hawawezi kumfanya jambo lolote. Why? Kwa sababu Wafilisti walikuja na idea ya kwamba tutachagueni mtu mmoja kwenu na sisi mmoja kwetu ili tushindane, na matokeo yake vita ile ikawa mbaya sana, kwa sababu Wafilisti walikuja na hilo jamaa bonge ya mtu Wayahudi wakaogopa. Kwa hiyo ukisoma anasema tangu asubuhi mpaka jioni huyo Goliath alikuwa anakuja akijitokeza kwa muda wa siku takriban 40. Unaona? Kwa hiyo Daudi alipokuja akamwambia mfalme, mimi naweza nikamshinda huyu.
Unaona, mimi naweza kupambana naye huyu mtu. Na tunasoma Biblia inasema ni kweli kabisa, Daudi akampiga Goliati. Hii ni kisa kinachojulikana sana, sitaki nikae hapo. Yaani background yake inajulikana. Daudi, hata watoto wadogo wa Sunday school wanajua jinsi ambavyo Daudi alimuua Goliati. Lakini kwa nini mimi nimechukua hiki kisa katika somo la dawati la uongozi, na nafikiri hata Wakristo linatufaa, ni kwamba kuna wakati tutake tusitake tutajikuta tunasimama peke yetu. Hakuna jambo zuri kama kuwa pamoja. Mnapokabiliana na tatizo kwa pamoja, unajikuta ya kwamba huyu anamjenga huyu, anamjenga huyu. Unaona imani, na kuna watu wengine kwa kweli imani zetu zinasimama pale tunapokuwa na mwingine, ni kama tunaambukizana, huyu anaamini, anaamini, ninaamini. Unaona, kwa hiyo na mimi unajikuta ninakuwa motivated kuamini. Unaona, lakini issue ni kwamba kuna siku utakabiliwa na tatizo peke yako, na sisi viongozi ndio zaidi sana, kwa sababu changamoto zikitokea pale kanisani, kuna watu wengi tu wanaweza wakaondoka wakaenda makanisa mengine. Unaona, utajikuta umebakia peke yako. Wakati mwingine katika maamuzi unayoyaamua, wako watu wanakuelewa, wengine hawakuelewi. Unaona? Kwa hiyo you have to learn sometimes to stand alone, kusimama peke yako. Na watu wengine watakaporudi baada ya Mungu kukusaidia kupita katika hilo, unaona, utashangaa wanasherehekea pamoja na wewe, ingawa wakati wa tabu yako, wakati wa mapito yako, they were not there, hawakusimama na wewe. Sasa ukishapata ushindi usianze kusema oh, unajua wewe ulikuwa na sisi wakati tunajenga, wewe ulisema hatuwezi, wakati tulisema tufanye hivi ukasema huwezi. Swali ni kwa nini Daudi alisimama peke yake? Jambo la kwanza, Daudi alikuwa ana picha kubwa. Huwezi kusimama peke yako na kupambana kama huna hiyo picha kubwa. Daudi alipokuja hakuyaona tu yale, hakumuona tu yule jamaa, lakini aliona hivi, huyu mtu kama asiposhughulikiwa what will happen? Maana yake moja, ataendelea kutukana majeshi ya Mungu kila siku. Mbili, unaona, mbili, atatengeneza kitu kinaitwa precedence, yani mazoea ya kwamba hawa watu mimi naweza nikaenda tu wakati wote nikawafanya jambo lolote. Tatu, huko mjini hakutakuwa na amani kamwe. Watu wataishi katika constant fear, katika hofu ya kudumu. Kwa hiyo unaona, hiyo ndio picha kubwa ambayo ilimsukuma Daudi akamwambia Sauli, kusoma sura ya 17 mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Unaona, anasema asizimie moyo. Maana yake ni kwamba tayari kulikuwa kuna hali ya kukata tamaa, kuna hali ambayo watu mioyo yao ilizimia. Usiposhughulika na Goliati, picha kubwa ni kwamba ataendelea kukunyanyasa, ataendelea kukuonea. Kama kuna jaribu linakutesa katika maisha yako, kama usiposhughulika na kulishinda, maana yake ni nini? Litakutesa maisha yako yote. Unaona? Na wakati mwingine una picha kubwa inakuwa si tu kwa ajili yako, hapana, ni kwa ajili ya watu wengine. Baba ambaye ana picha kubwa si tu anafanya kazi pale kazini kwa ajili yake, hapana. Hata anapotokea wakati fulani kunakuwa na shida kazini, changamoto, unajua mambo ya makazini, bosi siku nyingine ametoka nyumbani amegombana na mke wake, anakuja anahamishia hasira kwako. Sasa baba anavumilia pale kazini wakati mwingine si tu kwa ajili yake, ana picha kubwa ya kwamba mwisho wa mwezi nitapata mshahara hapa, watoto wanataka ada, mwenye nyumba anataka kodi, chakula kinatakiwa, Christmas ndio hiyo inakuja, watoto watahitaji mavazi. Kwa hiyo unaona baba ana fight. Na ndio maana ninajaribu kidogo kuweka balance katika hii movement inayoendelea ya nani kama mama. It's very true. Hata mimi nakubali hakuna kama mama, lakini tusahau ya kwamba baba yupo.
Wako wababa wengi leo hii wameachwa na watoto wao, na watoto wanawajali mama zao, kwa sababu wanafikiri eti kana kwamba mama tu ndiye aliwajali, kwa sababu aliwapikia chai asubuhi, akawavalisha nguo na viatu, wakaenda shuleni. Baba ni kana kwamba alikuwa haonekani. Usisahau ndiye aliyeleta hivyo viatu wewe ukavalishwa asubuhi. Don't forget. Ndiye aliyevumilia mateso kule kazini ili alipe kodi ya nyumba, hiyo nyumba ambayo mama alikaa na wewe muda mwingi zaidi kuliko yeye. Huo muda ambao yeye hakuwepo, wengi wao si kwamba walikuwa they have gone somewhere, walikuwa kazini. Wengine wanaingia kwenye machimbo ya dhahabu. Fikiria baba ambao wanabeba mizigo Kariakoo, unaona, wanafanya kazi katika mazingira hayo magumu ili watunze familia. Sasa inapotokea watu wanasahau hilo, focus inakuwa ni mama, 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 na baba anasahauliwa. Na kwa tabia ya baba, wanaume wengi ni kama waga tunakaa na kitu hapa moyoni, si watu wa kusema tu. Sasa as a result, kuna wababa wengi wanakufa na manunguniko juu ya watoto wao. Mimi ni mchungaji, nimefanya counseling nyingi, sitasahau nilihudhuria kikao kimoja, and then watoto wameside na mama, unaona, wameside na mama na baba anashangaa, what hivi, alafu kana mimi mchungaji, unakumbuka watoto nilivyokuwa nawapenda? Unakumbuka nilivyokuwa na fight kwa ajili yao? Leo imekuwa hivi. You see, kwa hiyo ukweli, nani kama mama, ninaunga mkono, lakini tusimsahau baba. Unajua bila baba mama asingeweza kufanya hayo mengi aliyoyafanya. Siungi mkono wa baba ambao wamedampu familia zao wakawaachia wake zao, lakini unajua wako akina mama ambao walikimbia wakawaacha watoto wao na baba. You see, kwa hiyo iko balance. Kwa hiyo unajua baba pale kazini anayo picha, anavumilia, anabeba mizigo, magogo na nini, kwa sababu anasema natakiwa nikaweke kitu pale kwenye meza nyumbani. Na kirudi amechoka sana, hakuwa na watoto, anakwenda ndani kulala, lakini mama ndio yuko na watoto. Kwa hiyo wakina mama, tusaidieni mnapolea hao watoto, wasaidie kujua kuna baba, baba yenu yuko kazini, baba yenu ndiye amenunua hiki chakula tunachokula hapa, baba yenu ndiye amenunua hizi uniform, hivi viatu ninavyokuvalisha baba amenunua. Unaona, baba kama amesafiri ameenda kwenye kazi muda mrefu huko kwenye machimbo ya dhahabu sijui kwenye nini, wewe mama jukumu lako ni kumwambia hivi, baba yenu anahangaika, anapata kazi kwa ajili yetu, tunaye baba, we have a daddy. Unajua, unapojenga mtoto hivyo unamsaidia sana huyo mtoto na unamsaidia baba, kwa sababu wengine ukweli hawaonekani sana nyumbani kwa sababu muda mwingi wako kwenye mihangaiko. Unaona mazingira yetu ya Kiafrika haya, wengi inabidi tufanye kazi masaa. Unajua kuna sisi huko Afrika kwa sehemu kubwa tunafanya kazi mpaka tunakufa. I'm telling you, yani you work, work till you die. Wenzetu huko nimetembea tembea huko nje, watu wanafanya kazi, ikifika muda fulani anakuwa ameshatengeneza hela ya kutosha. Unamwona tu anakwenda si Ngorongoro, anakwenda si Serengeti, huyu anakwenda Miami, huyo anatembelea maporomoko ya nini. Sisi wapi ndugu yangu? Kuna watu hapa hata mlima Kilimanjaro hatujaendaga hapa. Watu hapa tuko Zanzibar hapa, hata huko beach unaenda saa ngapi? Umetoka kubeba mizigo umerudi hoi, kesho hela uliyoipata inaishia siku hiyo hiyo tu. Kesho tena unaenda kufanya kazi, utakuwa na muda wa kwenda kuogelea na nini baharini saa ngapi? You see. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaweza wakafanya kazi na wakatengeneza hela nyingi. Wengi tunafanya kazi mpaka mwisho, mpaka pumzi yetu ya mwisho. Daudi alikuwa na hiyo picha kubwa, sio tu yake, alikuwa na picha kubwa ya Daudi. Ndicho ninachokisema. Yesu kwa nini alivumilia pale msalabani? Kwa sababu ya hiyo picha kubwa. Sikiza anasema kwenye Ibrania 12:3, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, alivumilia na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo you cannot stand alone if you don't have a big picture.
Huwezi kusimama peke yako kama huna hiyo picha kubwa. Mbili, uhusiano binafsi na Mungu. Kwa nini Daudi anamkabili Goliath? Anajiamini kwa nini? Ni kwa sababu kasome vizuri Biblia, hatuna muda wa kurudi huko. Jitengenezee utaratibu wa kufanya homework. Ukirudi ukisoma, Sauli ni kama alikuwa anamwambia kijana, huwezi kumpiga huyu. Unaona? Lakini sikiliza maneno ya Daudi alichokuwa anamweleza, maneno ya Daudi anamweleza Sauli. Mstari wa 36, Samueli wa kwanza 17:36, anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Unaona, anataja experience. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu walio hai. Sikiza mstari wa 37 anasemaje? Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Filisti huyu. Kwa hiyo unaona, anachukua ile experience aliyotembea na Mungu, anasema kama Mungu alinishindia kwa wale dubu na simba, huyu Mfilisti naye atapigwa, kwa sababu yule Mungu niliyetembea naye kule ndiye huyu huyu Mungu aliyenisaidia kupasua bahari ya Shamu, ndiye Mungu ananisaidia kuvuka mto Jordan. Unapokabiliwa na tatizo leo, usisahau ushindi wa jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisema hapa, baadhi ya masomo haya yanajirudia rudia. Nilisema hapa nikasema, usije ukachanganyikiwa na Jordan kwa kuwa umesahau Mungu alichokifanya kwenye bahari ya Shamu. Kwa sababu when you reflect back, ukisema kama Mungu alinishindia kwenye bahari ya Shamu, wewe Jordan ni nani? Na hii Jordan nayo itapasuka. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza, huwezi kusimama peke yako kama huna hiyo picha kubwa kwamba ushindi wangu si tu wangu, ni kwa ajili ya kanisa. Ushindi wangu si tu wangu, ni kwa ajili ya familia pia. You see, ni kwa ajili ya, sio tu kwa ajili yangu, na kwa ajili ya watu wengine. Mbili, unasema ninayo experience ya Mungu kutembea na mimi. Niliwahi kutokea hili nikashinda, lilikuwa kubwa zaidi nikashinda, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe. Tatu, huwa ninaita hii kingdom mind, yani kufikiria ufalme, kufikiria mtazamo wa ufalme wa Mungu. Unaona eh? Daudi alikuwa na hiyo kingdom mindset. Kwa nini? Wakati huu kama unafahamu vizuri, alikuwa amekaa kitini kama mfalme alikuwa Sauli, lakini ukweli mfalme alikuwa Daudi ambaye hakuwa kitini, kwa sababu Daudi alisha mess akafanya vibaya. Mungu akamwamuru Samuel akamtia mafuta Daudi, akaenda akatiwa mafuta, lakini hakuwa amekalia kiti tayari. Unaona? Na hiyo ilikuwa sura ya 16, kwa sababu watu wengi huwa tunasahau ya matukio. Ngoja nisome sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16 13. Ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Unaona? Kwa hiyo Daudi was already a king. Alikuwa ni mfalme tayari anayetambuliwa na Mungu. Sauli alikuwa mfalme ambaye alishakataliwa na Mungu. Naomba nirudie. At this time, wakati huu, kitu ambacho wengi huwa hatuconnect. Wakati Daudi anakwenda kumpiga Goliati, alikuwa ni mfalme tayari anayetambuliwa na Mungu, lakini hakuwa ameshakaa kwenye kiti. Sauli alikuwa bado mfalme, lakini aliyekataliwa na Mungu. Jukumu la mfalme lilikuwa ni nini? Ni kulinda watu, kuhakikisha nchi ina amani. Kwa hiyo Saul hata yeye mwenyewe hakuwa responsible na Goliath sana, ni kama alikuwa amesurrender. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na hiyo wazo la ufalme. I am a king, I must protect my people. Lazima niwatunze watu wangu, niwalinde watu wangu. Tusipofanya jambo lolote, maanake hii kingdom itasambaratika au tutakuwa watumwa wa hawa watu. Unaona, ninawezaje kuruhusu hili litokee?
Kwa hiyo unaona ndani ya nje Daudi sio mfalme, lakini ndani anayo kingdom mindset. Unaona, anasema it's not only for me, kama tutawashinda hawa. Ndio maana tunasoma Daudi akapiga mbio, sura ya 17 mstari wa 51, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani, akamua. Mstari wa 52 unasema nao watu wa Israeli na Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakamfuata Wafilisti mpaka kuliko Gathi. Unaona, mmoja anashinda, wengine wanakuwa motivated. Watu ambao walikuwa wamelala, wanaogopa, wameweka vichwa vyao chini, walipoona Daudi amekwenda, amesimama, amemshinda Goliath, ikawa motivate wengine, ikawahamasisha wengine, wakasimama na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona faida unaposimama peke yako na kushinda, unakuwa unawahamasisha na wengine ya kwamba kumbe inawezekana. Mstari wa 53 unasema kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara na marago. Ukisoma baadaye unaona kulikuwa kuna sherehe kubwa sana. Mmoja anashinda kwa niaba ya watu wote. Wewe kama kiongozi, kuna wakati utasimama peke yako. Utakapokuwa na ile project ya kujenga kanisa, unaweza ukashangaa watu wengine wakaondoka. Unaona, wanaona sasa imekuja. Utakapokuwa na project ya kupanua hilo kanisa, unaweza ukashangaa wengine wataondoka. Wakati mwingine tutaleta mawazo, hakuna atakaye kuelewa. Usichukie, kwa sababu picha ulionayo wewe sio walionayo wao. Picha iliyokuwa ndani ya Daudi haikuwa ndani ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia experience, uzoefu aliokuwa nao Daudi na Mungu haukuwa uzoefu aliokuwa nao Sauli. Unaona? Kwa hiyo usiseme kwa nini hawanielewi, kwa nini, na wasaidie waelewe, na kama hawaelewi kitambo kidogo, unaweza ukasimama peke yako katika hilo jambo, na Mungu atakapokuwa amefanya, ushindi unakuwa sio wako peke yako, hapana, unakuwa ni ushindi wa watu wote. Daudi alipomshinda Goliati, nyumba yote ya Israeli ikafurahi, wamama wakaingia mtaani. Ni kweli Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Ingawa wimbo ulimletea shida baadaye. Daudi, kwa sababu Sauli aliposikia akasema, sasa imebakia nini? Kaanza mikuki, mishale na kuindana. Lakini Mungu alimtunza akampigania, baadaye akaja kuwa mfalme ambaye alitawala vizuri nchi ya Israel licha ya ups na downs zake ambazo wanadamu, hakuna mwanadamu mkamilifu. Sisi wote tunajitahidi kwa neema ya Bwana kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tazama, ninaomba mkono wako kawe juu yetu. Kuna wakati tutalazimika kusimama peke yetu. Tupe hekima na maarifa ya kufanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel Television. Injili iendelee.